Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumegea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, tunamzungumzia bidada Zuchu bana kumshusha kichambo bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani. Hapa namzungumzia dada wa taifa bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi kuthibitisha kusema kwamba atahakikisha huu mwaka bana hautaisha, lazima Zuchu na Diamond bana wagombane. Sasa kitendo cha mwanadada Mange Kimambi kufuatilia mapenzi ya Diamond na Zuchu bana kimekuwa kama vile kikiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu pamoja na bidada Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba Mange Kimambi mbona amekuwa akifuatilia sana mapenzi ya Diamond na Zuchu, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Mange Kimambi? Au Mange Kimambi amekuwa akimwonea wivu Zuchu kwa maana kwamba anamtaka kimapenzi bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ni muda mrefu sana amekuwa akimfuatafuata bwana mkubwa Diamond, nafika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba atahakikisha Diamond na Zuchu ataachana bila sababu yoyote. Sasa kitendo cha mtu kumfuatilia mtu bila sababu bwana ni kitu ambacho kimeendelea kuwashangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bidada Zuchu bana, imeonekana kwamba kama vile amemshushia kichambo mwanadada Mange Kimambi kwa kuandika bonge moja la caption kuonekana kwamba kama vile yale ambayo amekuwa akiyafanya Mange Kimambi kwa mitandao ya kijamii kufuatilia penzi lake na Diamond, kama vile amekuwa akichukizwa sana juu hiko ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kila siku. Mwanadada Zuchu bana ameandika kusema kwamba mimi na Diamond bana tutaendelea kuwa wote siku zote za maisha, na wale wote ambao mmekuwa mkichukia mimi kuwepo kwa Diamond mtachukia sana na wala hamtaweza kutugombanisha mimi na Diamond, na wala hamtaweza kutuachanisha mimi na Diamond, kwa kwamba tutashangaza huu mwaka hautoisha, lazima tutavalishana pete ya uchumba mimi na Diamond na hamtaweza kuamini. Lakini pia nawaahidi kwamba mimi na Diamond lazima tutapata mtoto soon as possible. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu bana, kuonekana kwamba kama vile amemshushia kichambo mwanadada Mange Kimambi juu kile ambacho kinaonekana kwamba amekuwa akimfuatafuata sana kwenye mapenzi yake yeye na Diamond, mpaka kufikia hatua kuanza kumuita sijui king'ang'anizi, lakini pia kufika mbali zaidi kuanza kumuita mwanadada Zuchu kwamba amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aendelee kumpenda. Lakini yote kwa yote Zuchu ameamua kumshusha kichambo kwamba amkome na wala yeye na Diamond hawataweza kuachana, na wala hata amini huu mwaka utaisha atavalishwa pete ya uchumba na Diamond, kwa kwamba Zuchu lazima atapokea pete kwenye kidole chake kutoka kwa mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo amekuwa yakitrend kumuhusu mwanadada Zuchu bana kuendelea kupigwa vita sana juu ya penzi lake na mzee mzima Diamond. Na sio tu mwanadada Mange Kimambi amekuwa akimwandama mwanadada Zuchu kwenye mapenzi ya bwana mkubwa Diamond, hata mamake na Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipiga sana vita mapenzi ya mwanadada Zuchu na mzee mzima Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi mamake na Diamond alishakusikika akizungumza kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Diamond mwanae pamoja na mwanadada Zuchu, kwa kwamba Diamond na Zuchu bana ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamond ni bosi lakini Zuchu ni mfanyakazi, na ni ngumu sana bosi kutoka na mfanyakazi wake. Ndipo kama bosi atafanya hivyo kutoka na mfanyakazi wake, basi kimoja lazima kitaathirika, kwa maana kwamba aidha kazi lazima itaathirika au mapenzi lazima yatavunjika. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mamake na Diamond, dhahiri shahiri kwamba ilionyesha kwamba hamtaki mwanadada Zuchu, lakini alifika mbali zaidi mamake na Diamond kusema kwamba Diamond bana anaweza kaoa wanawake hata 100, lakini sio lazima awe Zuchu. Lakini pia alizungumza kusema kwamba anatamani mwanae Diamond bana aoe mwanamke wa Kihindi, kwa maana kwamba hataki kuona Diamond akioa mwanamke kutoka hapa Tanzania. Na wengi tunafahamu kwamba mamake na Diamond bana ukweli ni kwamba hataki kumuona mtoto wake Diamond akioa mwanamke kutoka hapa Tanzania, kwa sababu wanawake wote ambao Diamond alishatoka nao hapa Tanzania lazima mama yake Diamond awapige vita. Tukianza mwanadada Hamisa Mobetto, tuliona kipindi fulani hivi mama yake na Diamond alikuwa akipiga sana vita Diamond kutoka na Hamisa Mobetto. Lakini pia hata mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu, naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao alishakupita kwa Diamond, lakini mama yake na Diamond naye pia alikuwa akimtahadharisha sana mtoto wake kutotoka na kimahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mama yake na Diamond hataki kumuona Diamond akitoka kimahusiano na wanawake hapa Tanzania. Vile vile hata hivi sasa kwa mwanadada Zuchu bana amekuwa akipiga sana vita mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kipindi fulani hivi ambacho Diamond ametoka kimahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mlembo hapa namzungumzia Tanasha Donna all the way from Kenya. Mama yake na Diamond alikuwa akiwasupport sana na kuwapenda, kwa maana dhahiri shahiri kwamba hataki Diamond aoe wanawake kutoka Tanzania. Kwa hiyo hiki kitendo cha Mange Kimambi nacho pia kuzungumza kwa mtu wa kijamii ni dhahiri shahiri kwamba anaungana na mamake na Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hili jibu ambalo Zuchu amelijibu hakumjibu tu bidada Mange Kimambi, pia amemjibu na Mamake na Diamond kusema kwamba hatoamini kwamba mwanae Diamond lazima atamvalisha pete Zuchu huu mwaka utaisha. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sio mara ya kwanza mwanadada Zuchu kuzungumza hivi. Ikumbuke tu kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana Zuchu alikuwa huko Comoros kwenye show ambazo alienda kufanya, lakini tulimsikia Zuchu kwenye moja ya jukwaa ambalo alipanda huko Comoros, alizungumza kusema kwamba wale wote ambao wanaomba niachike kwa Diamond haitaweza kutokea hata siku moja, kwa kwamba mimi na Diamond tutapendana siku zote na hamna mtu ambaye anaweza akatuachanisha mimi na Diamond. Kwa kweli ni kwamba mimi na Diamond tunapendana na hamtaamini huu mwaka mtaisha, Diamond atanivalisha pete ya uchumba, lakini pia Diamond lazima atanioa, lakini pia lazima nitamdhalia Diamond ili kuwaziba midomo wale wote ambao mmekuwa mkizungumza kuona kwamba mimi na Diamond hatuendani na kuniita mimi king'ang'anizi. Kweli ni kwamba nitaendelea kung'ang'ania siku zote Diamond mpaka mwisho wa maisha yangu. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Zuchu kwa ile kwamba Zuchu na Diamond bwana kuachana sidhani kama itawezekana, labda Mungu mwenyewe apange. Ni kauli ambayo pia inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki pia kuzungumza kauli kama hiyo, licha kuwa kumekuwa kuna vita ya Zuchu na Diamond, watu wengi kutamani kwamba Zuchu aachike kwa mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo imekuwa kitrend? Tunadhani kwamba kitendo cha Zuchu kuthibitisha kwamba yeye ni kweli anakubali kuwa king'ang'anizi kwa Diamond, lakini pia kuthibitisha kusema kwamba huu mwaka utaisha lazima atavishwa pete ya uchumba kwa mzee mzima Diamond. Unahisi kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wanapendana au wanatafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii? Na unadhani kwamba hiki kitendo ambacho Mange Kimambi na mamake Diamond wanachokifanya kwenye mitandao ya kijamii kitendo cha uungwana kweli kutaka kumwachanisha Zuchu kwa mzee mzima Diamond? Na unadhani kwamba ni kweli Diamond atachana na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo amekuwa kitrend? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale mko na trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapo Bio Media kwa wakati, maana Bio Media hatuna mpinzani bwana, ni kituo chetu bora kwa ajili ya kupata updates zote za mastaa wanaopenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale wote ambao watakao turn on notification, lakini pia watakao bonyeza neno la subscribe, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more